Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Zuchu bwana ameweza kukiandika baada tu ya kupata fursa ya kuweza kuingia kwenye hatua ya kwanza ambayo watu wengi sana wanatarajia au wanatamani kuingia katika kuwania tuzo za Grammy.
Okay.
Kama tunavyofahamu kwamba tumetoka kuwaletea kidogo maelezo zaidi kuhusiana na hii ambayo inaitwa consideration for Grammy Award, ambapo ni hatua ya kwanza kabisa.
Okay.
Hizi tumesema kwamba si kwamba wametajwa kuwania, hapana, ila wapo katika swala zima la kupendekezwa.
Mm.
Wako kwenye hatua ya kupendekezwa, manake bado mchakato unaendelea mpaka kuja wenyewe kutajwa kuwania, au sio?
Okay, sawa sawa.
Sasa tukatolea mfano wa swala zima la siasa za mfumo hapa Tanzania kwamba ukiwa unataka kuwania ubunge hauwezi tu ukaenda moja kwa moja kwenda kupiga kampeni.
Mm. Yeah.
Hapana, unatakiwa kwanza ujaze fomu.
Mm.
Ukishajaza fomu, wajumbe wale wanaenda kuchagua sasa kwamba nani aende nani asiende, au sio?
Mm. Wapendekeze sasa nani kwenye lile jimbo lile nani aende.
Nani aende.
Okay.
Alafu baada ya pale sasa wewe ndio unaenda kupiga kampeni mtaani baada ya kuwa umepitishwa na ujumbe.
Baada ya kuwa umepitishwa na wajumbe.
Kondo hivyo hivyo hata ilivyo kwa hawa watu au wasanii ambao na wenyewe wako huko. Kwa mara wanapeleka kwanza maombi, yale maombi yanapigiwa kura na wale voting members, baadaye sasa ndo wanaingia katika nomination kwamba bwana huyu ame nominated kuwania tuzo ya Grammy kwenye kipengele fulani.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nyie kama kampuni au wewe kama msanii, maanake ndo napeleka ombi lako kwamba mi bwana na video yangu ya mwaka na video yangu ambayo naikubali sana, naomba muweze kuipendekeza aidha iweze kuingia katika video bora za mwaka na iweze kuchukua hizo tuzo za Grammy.
Za mwaka. Okay.
Kwa sasa baada ya kupata hiyo hatua au ya kufika hiyo hatua, mwanadada Zuchu ndo ameweza kuposti, alafu akasema kwamba for your Grammy consideration, alafu naona hapa Zuchu, I am Zuchu, au ile pia yake I am Zuchu, alafu akasema best new artist Zuchu, au sio?
Mm. Yaani ndo wamependekezwa kule sasa.
Kwamba bwana yeye ndo ametuma ombi lake la hivyo best new artist, au sio?
Ametuma ombi lake hilo la kwanza artist, okay.
Kwa maana yake yeye ndo amepeleka ombi lake hivyo. Kwa maana yake wale wapiga kura sasa wa kule watakapoanza kuangalia wakasema huyu anafaa kuwa best new artist, basi una be nominated kwenda kushindana na wenzako.
Kweli. Kushindana sana wale wengine.
Yeah. Kwa hiyo sasa Zuchu bwana baada ya kupata hiyo taarifa, unajua hata ni kama vile baraka sasa, au sio?
Ya sana, kwa sababu mwaka mmoja tu alafu na haya mambo.
Maana yake ndo ameingia tu tayari, kampuni tayari imeshapata huo mchakato.
Mm. Anaingia na bosi wake moja kwa moja, wanatuma maombi na bosi wake. Kwa maana yake ni bahati kubwa sana.
Sasa kwa bahati nzuri sasa Zuchu akawa ameibuka na tuzo ya Grammy.
Mm. Anakuwa msanii wa kwanza East Africa, hata bosi wake chini. Yani hata yani watu akina nani, yani atabaki pigwa chini, anakuwa anamwangalia kwa sababu kama tu za BET, nani Rayvanny ndo anayo peke yake Tanzania, kwa maana yake ni heshima, bosi wake anamheshimu.
Kwamba hata bosi wake anakuwa sasa anamwangalia vipi kwani? Peke yake. Hata bosi wake anamheshimu. Sasa achukue tuzo za Grammy ambazo Burna Boy mwenyewe alitajwa tu, akajiita Burna Boy Grammy.
Za Grammy ambayo ni Zuchu sasa alitajwa tu, alafu Burna Boy Grammy hakupata, sio kwamba alibeba, kutajwa tu kwamba na wewe basi umetakiwa unatakiwa uwanie hizi tuzo, na hakufanikiwa, lakini akasema mimi ni Grammy mwenyewe kwa sababu Zuchu ndo akaibuka sasa.
Na alitajwa tu, sio kwamba uwanie. Sasa vipi Zuchu? Atajiita Zuchu Grammy.
Zuhura Grammy International Awards nini best, yani itakuwa ni hatari sana. Mimi namwombea kila la heri kikweli mdada.
Ya, aka kadada bwana kakichukua na kaona katakavyoaibika.
Mm. Na, ya, na, sasa hivi hata bosi wake anaweza akakaa chini kwa hela.
Hata show yake itakuwa ni gharama kubwa sana.
Kakishachukua hiyo tuzo, manake show zake itakuwa ni milioni 500, milioni 602. Kwa hiyo Monde atakuwa mja dogo, utakuwa jitegemea utoke hapo. Mimi ndo nimekuinua, naomba hela hapa nyingi. Ni hatari sana.
Kwa hiyo jamani, Zuchu tunamuombea bwana, tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu.
Ya kila la heri sana. Mungu, hiyo hatua ya kwanza umeshakubaliwa, maombi yameshafika. Kwa hiyo kinachofuata wajumbe bana, wajumbe ambao kwa sababu naambia wajumbe wanapatikana kila kona.
Wasio na roho mbaya sasa.
Hadi hapa wanasema hadi Tanzania.
Unaweza kukuta hata sisi pia tumo.
Hata wanatugeza pia tumo sababu kwa bana ndio hivyo wajumbe kila kona wapo. Kwa Zuchu amewaomba, yuko chini ya miguu yenu wajumbe, kwamba jamani mniangalie.
Kwa hiyo lakini sasa hapa si mjumbe, si mtu yoyote.
Sio mtu yeyote.
Wajumbe ni wale ambao ni memba wa ile Recording Academy.
Yeah. Yeah.
Kwa wale ndo wanahusika katika swala zima la vote.
Okay.
Sio mtu. Kwa mtu yoyote atakuja nadhani kwenye tuzo kabisa pale, au sio?
Kwenye
Kwenye kupiga kura sasa ili msanii wako aweze kuna.
kupiga kula nini? Okay.
Lakini sasa hivi katika swala zima la mchujo huu, maanake ni wale ma professional.
Mm. Yeah.
Hapa sasa hapo ndo unakuta wale ma Producers, songwriters, engineers,
Wanamuziki, ma songwriter, ya tunapata kuna ma medias wale nini medias zile kubwa kubwa zile.
okay, na issue kama hizo, sio?
Yeah. Yeah.
Sasa Zuchu amekuja kuandika kwamba for your Grammy consideration, kwa heshima kubwa msanii wenu nimependekezwa kuingia kuwania tuzo za Grammy kwenye kipengele cha Best New Artist. Hivyo basi, kama wewe ni mmoja kati ya wanaoweza kupiga kura kama Voting Academy member, basi na kuomba unipigie kura ili niweze kuingia kwenye kipengele hiki rasmi kwenye tuzo kubwa za Grammy. For your Grammy consideration, I have been shortlisted to participate on the Grammy as the best new artist worldwide. Akasema kwamba Voting Academy members, we kindly need your votes. Watanzania na timu nzima ya WCB Wasafi, Diamond Platnumz, Sallam SK, Babu Tale, Mkubwa Fella, nasema asanteni sana.
Sana. Da, anawashukuru sana kwa sababu bila wao huenda singefika kule.
Yeah.
Ya kwa harakati za kina Diamond, Babu Tale, Mkubwa Fella na nani Sallam SK ndio imemfanya Zuchu anaanza kutajwa kwenye tuzo kubwa kama hii, anaingia yani hajatajwa tayari lakini amependekezwa na yeye. Ni bonge la heshima, lazima ujivunie.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo bana, ndo mwanzo huo tunasema kabisa.
Ndo mwanzo. Naona huyu hapa ambaye anahusika na digital kwenye pale Wasafi, yeye amekuja kusema Zuchu kama Zuchu. Alafu huyu hapa Zuchu akaja akamwambia kwamba good people. Diamond Platnumz akaja akasema Zuchu.
On fire.
Alafu akaandika kwamba boom, akaweka boom, au sio? Naona hapa Zuchu akaja akasema kwamba Big Lion, I thank you.
Kabisa. Simba. Nakushukuru sana.
Naona hapa Mbosso bwana
Yeye hajatajwa, hajapendekezwa.
hajapendekezwa, au sio? Naona hapa akaandika Zuchure. Zuchu akaja akasema mshedede.
On fire.
Kuna mwenye kwamba oh my God, Grammy, this woman is untouchable.
Touchable.
Akasema kwa unajua pia hata hii tu kupendekezwa, akipata nafasi pia ya kube nominated hata asipochukua, heshima kubwa.
Yeah. Heshima kubwa sana kama ishagawahi kutajwa kule, unajua.
Unajua kuna kukatia huku chini kwa chini.
Yeah, sawa, sawa tu, lakini kupendekezwa tu wangapi?
Nasema kwamba kuingia mpaka swala zima la kube nominated.
Yeah.
Yani hapo namshukuru Mungu.
Pale pale kwa sababu kama mapendekezo 20,000 yani tofauti tofauti, huenda wenyewe kwenye kipengele cha kina Zuchu wapo labda 500 tufanye wasanii wapya chipukizi.
Sababu huko unashindana dunia nzima eti.
Sasa wewe ni nani washinda wale 500?
Kuja kufika buku mbili, buku tatu. Sasa wewe uwe kwenye kipengele changu cha best new artist mko watu jelo.
Mko 500.
Watu kutoka Marekani.
Wapi dunia nzima kule kwenye mabarafu, si mpaka manyama mapya yanakuja, mnashindana nao. Yani wewe unajikuta yani wanakuja kukuchinjia hewani kwamba yani hata yani unajua sometime hata Tanzania yani shaka hata sisi tupo kule eti, lakini sisi tunaomba dua kwa sababu unajua kwamba yani kwamba sasa hapa ni majina hao ni wasanii kutoka achana hiyo nchi weka pembeni.
Watu wanaweza kaa, watu wanaweza kuwa na roho mbaya.
Wajumbe ni si Tanzania ni nini? Tanzania. Unaweka pembeni hata wafikirii mara mbili mbili. New artist from Tanzania.
Lakini hamna bwana, kule kuna ma professional ndugu yangu.
Sasa kama tu shangaa kushangaa unapigwa hewani.
Hawezi wakatumia, unajua hizo janja janja hizo ziko huku Bongo. Huku Bongo ndo wajumbe walikuwa na roho mbaya.
Ushangaa Zuchu na lakini mimi namwambia kikweli yani katika hili swala, kwa sababu ni msanii kwanza ndo anaingia. Yaani wote tu ambao wameingia kule kina Rayvanny wapite mpaka waende kwenye nomination na Diamond pia.
Sema katika nchi yetu nini unajua? Sema ni katika nchi yetu.
Okay.
Tu wako WCB tu.
Kwa maana yake wale watu ambao wanahusika, kama kuna watu wale ma producers si manani ambao wanayo nafasi ya kufanya hicho kitu hapa Tanzania kama wapo, basi waangalie kidogo, mjivunie kwamba na sisi wa Tanzania tumepata wasanii wana East Africa pia.
Kwa sababu wamesema ni kama vile ma FBI hawajulikanaga.
Ya hawajulikani, na pia wana East Africa wote kwa ujumla. Ni kwa mara ya kwanza tunapata heshima wana East Africa kwamba sisi wasanii kutoka East Africa siku hizi wenyewe wamekuwa, umeona muziki wetu unakuwa unapata hadhi hivyo. Sasa tukiamua kuchinjiana bali
Lakini pia inawezekana kuna wale ma voting members labda kule unaweza labda ila, lakini hatuombi yote atokee, lakini cha msingi ni kwamba tuombee timu nzima ya WCB ambao wameweza kuingia kule waweze kupita ili heshima ije nyumbani.
Okay. Yeah. Yeah, kabisa.
Heshima. Unaweza kushangaa Diamond anaibuka, Rayvanny anaibuka, Zuchu anibuka nayo.
Itakuwa ni hatari. Muziki utakuwa yani itakuwa ni hatari. Diamond anaweza katupa kijembe ambacho sija kukiona. Ulo ni ulo, tunasema Mungu tu amsaidie, awasaidie wote ambao mapendekezo yao yapite, waende kwenye nomination. Mungu awasaidie watu, watu wajitahidi. Kama tutaambiwa tunapigaje hivi kura, tunafanya kile hiki, tutafanya, tutahusika, tutafanya tu hivyo, tuta boost tuone kama watafika sehemu wanakotakiwa kufika.
Tutajitahidi kuwasogezea sana. E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.